Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba wakili Boniface Mwabukusi na mwanaharakati Mdude Nyagali ambao walikuwa na mkutano na waandishi wa habari leo jijini Mbeya wamekamatwa na jeshi la polisi. Wawili hao walikuwa wakizungumzia maandalizi ya maandamano ya kupinga mkataba wa bandari na madai ya kupatikana kwa katiba mpya, ambapo mara baada ya mkutano na waandishi wa habari jeshi la polisi lilifika na kuwakamata wazungumzaji hao pamoja na waandishi wa habari wanne. Habari za hivi sasa zinaeleza hao wote waliokamatwa wamefikishwa katika kituo kikuu cha polisi Mbeya, ofisi ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Mbeya. Wakili Boniface Mwabukusi na mwanaharakati Mdude Nyagali wamekuwa wakipinga mkataba wa bandari na kufikia hatua ya kuitisha maandamano kupinga mkataba huo. Waandishi wa habari waliokamatwa ni Ipyana Samson, Ahadi Mtweve, Isa Kikyando na Josea Sinkala. Itakumbukwa kwamba Oktoba 22 ya mwaka 2023 katika Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma, mikataba mitatu ya uwekezaji na uendelezaji wa bandari ya Dar es Salaam ilisainiwa kati ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA na kampuni ya DP World mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Novemba 2 ya mwaka 2023, kupitia kurasa za mitandao ya kijamii za mwanaharakati Mdude Nyagali aliposti barua iliyosomeka hivi. Upande wa kulia juu kabisa iliandikwa Boniface Mwabukusi na Mdude Nyagali, sanduku la posta 279 Mbeya, mobile number, kisha ikaandikwa Mbeya Tanzania tarehe 2 Novemba ya mwaka 2023. Hiyo ilikuwa ni anwani. Kisha ikaandikwa kumbukumbu namba, zikawekwa mkuu wa polisi wilaya ya OCD Mbeya. Yahusu taarifa ya maandamano ya amani na mkutano wa mapokezi ya maandamano mnamo tarehe 9 mwezi Novemba 2023. Sisi wenye majina na anwani tajwa hapo juu, katika kutimiza haki zetu za kikatiba na kisheria, tunaratibu na kuongoza maandamano ya amani na mkutano wa kilele cha maandamano ambayo vyote vitafanyika katika jiji la Mbeya mnamo tarehe 9 mwezi wa 11 2023. Tunakutaarifu zaidi kwamba maandamano haya ya amani yataanzia eneo la kituo cha mabasi Kadege lililopo katika jiji la Mbeya mnamo saa 3:30 asubuhi, kwamba maandamano yetu yatatoka eneo hilo la Kadege na kupita pembezoni mwa barabara kuu ya Tanzania Zambia kuelekea eneo la Kabwe jijini Mbeya, ambapo tutafanya hitimisho kwa hotuba za majumuisho zitakazojikita katika ajenda kuu tatu zilizobeba maandamano hayo, kwamba tunatarajia maandamano hayo yatahitimishwa mnamo majira saa 11 jioni ya siku na tarehe hiyo kwa hotuba za majumuisho. Ajenda za maandamano haya ni: 1. Kuhimiza kutungwa kwa sheria ya mabadiliko ya katiba na kukamilishwa kwa mchakato wa katiba mpya kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. 2. Kuhimiza na kushinikiza kwa amani kuchukuliwa kwa hatua zote stahiki za kiutawala na kiuwajibikaji kwa mujibu wa sheria namba 5 na 6 kuhusiana na Intergovernment Agreement IGA baina ya Tanzania na serikali ya Dubai. 3. Kuhimiza na kushinikiza kuheshimiwa kwa haki za wazawa Indigenous Tribal Community ya kutoondolewa katika maeneo yao ya asili kwa kisingizio cha uwekezaji na uhifadhi kunakofanywa kinyume cha sheria za nchi, katiba na mikataba ya kimataifa ambayo nchi imeridhia.
Tunatanguliza shukrani. Kisha upande wa kushoto ikawekwa sahihi ya Boniface Mwabukusi na upande wa kulia ikawekwa sahihi ya Mdude Mpaluka Nyagali ambaye yeye anasema ni mratibu msaidizi, huku wakili Boniface Mwabukusi akiwa mratibu mkuu. Habari za hivi sasa, Mdude Nyagali pamoja na wakili Boniface Mwabukusi wameshakamatwa na jeshi la polisi kwa kile ambacho kinadaiwa walikuwa wakifanya mazungumzo na vyombo vya habari juu ya maandamano ambayo yanakwenda kufanyika tarehe 9 ya mwezi Novemba mwaka 2023 kama ambavyo wamekuwa wakiyatangaza mara zote. Hakikisha unaungana nasi kwa kuweka maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata zile update zote zinazotrendi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba wakili Boniface Mwabukusi na mwanaharakati Mdude Nyagali ambao walikuwa na mkutano na waandishi wa habari leo jijini Mbeya wamekamatwa na jeshi la polisi. Wawili hao walikuwa wakizungumzia maandalizi ya maandamano ya kupinga mkataba wa bandari na madai ya kupatikana kwa katiba mpya, ambapo mara baada ya mkutano na waandishi wa habari jeshi la polisi lilifika na kuwakamata wazungumzaji hao pamoja na waandishi wa habari wanne. Habari za hivi sasa zinaeleza hao wote waliokamatwa wamefikishwa katika kituo kikuu cha polisi Mbeya, ofisi ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Mbeya. Wakili Boniface Mwabukusi na mwanaharakati Mdude Nyagali wamekuwa wakipinga mkataba wa bandari na kufikia hatua ya kuitisha maandamano kupinga mkataba huo. Waandishi wa habari waliokamatwa ni Ipyana Samson, Ahadi Mtweve, Isa Kikyando na Josea Sinkala. Itakumbukwa kwamba Oktoba 22 ya mwaka 2023 katika Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma, mikataba mitatu ya uwekezaji na uendelezaji wa bandari ya Dar es Salaam ilisainiwa kati ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA na kampuni ya DP World mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Novemba 2 ya mwaka 2023, kupitia kurasa za mitandao ya kijamii za mwanaharakati Mdude Nyagali aliposti barua iliyosomeka hivi. Upande wa kulia juu kabisa iliandikwa Boniface Mwabukusi na Mdude Nyagali, sanduku la posta 279 Mbeya, mobile number, kisha ikaandikwa Mbeya Tanzania tarehe 2 Novemba ya mwaka 2023. Hiyo ilikuwa ni anwani. Kisha ikaandikwa kumbukumbu namba, zikawekwa mkuu wa polisi wilaya ya OCD Mbeya. Yahusu taarifa ya maandamano ya amani na mkutano wa mapokezi ya maandamano mnamo tarehe 9 mwezi Novemba 2023. Sisi wenye majina na anwani tajwa hapo juu, katika kutimiza haki zetu za kikatiba na kisheria, tunaratibu na kuongoza maandamano ya amani na mkutano wa kilele cha maandamano ambayo vyote vitafanyika katika jiji la Mbeya mnamo tarehe 9 mwezi wa 11 2023. Tunakutaarifu zaidi kwamba maandamano haya ya amani yataanzia eneo la kituo cha mabasi Kadege lililopo katika jiji la Mbeya mnamo saa 3:30 asubuhi, kwamba maandamano yetu yatatoka eneo hilo la Kadege na kupita pembezoni mwa barabara kuu ya Tanzania Zambia kuelekea eneo la Kabwe jijini Mbeya, ambapo tutafanya hitimisho kwa hotuba za majumuisho zitakazojikita katika ajenda kuu tatu zilizobeba maandamano hayo, kwamba tunatarajia maandamano hayo yatahitimishwa mnamo majira saa 11 jioni ya siku na tarehe hiyo kwa hotuba za majumuisho. Ajenda za maandamano haya ni: 1. Kuhimiza kutungwa kwa sheria ya mabadiliko ya katiba na kukamilishwa kwa mchakato wa katiba mpya kabla ya